Sehemu yetu ya nne inazungumzia kwa nini Mungu anataka tufanikiwe kiuchumi. Nahitaji unielewe leo vizuri. Naomba unielewe vizuri. Ukinielewa vizuri hapa, utajua jinsi ya kwenda na Mungu na kuziteka baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nitakupa siri ambayo inafungua mbingu kwa ajili yako na kwa ajili ya ghala lako. Haleluya. Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 na kisha tutasoma Mathayo 6 mstari wa 25 hadi 20 hadi 33. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 na kisha tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 hadi 33. Nitaanza na Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Naomba tusome wote, 1, 2, 3. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Amen. Nitasoma Mathayo 6 mstari wa 25 hadi 33. Naomba unisikilize kwa makini. Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Naomba turudie kile kipengele cha mwisho, ile sentensi ya mwisho, bali. 1, 2, 3. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Swali letu la msingi leo ni kwa nini Mungu anataka tufanikiwe kiuchumi? Yapo makusudi mengi ambayo yanatufanya sisi tuamke kila siku asubuhi kwenda kazini kutafuta fedha na mali. Lakini nataka asubuhi ya leo utambue ya kwamba ipo sababu ya msingi ambayo inamfanya Mungu ajaze hazina zetu. Haleluya! Ipo sababu moja ya msingi, pamoja na kuwa zipo sababu nyingi zinazotufanya tuamke asubuhi kwenda kutafuta fedha na mali, lakini ipo sababu moja ambayo inamfanya Mungu Azijaze hazina zetu. Haleluya! Na hiyo sababu ndiyo ambayo nataka leo uitambue. Ni muhimu sana kuitambua kwa sababu ndiyo ufunguo wa baraka za kiuchumi kutoka kwa Mungu. Mwambie jirani yako, hiyo sababu ndiyo ufunguo wa baraka za Mungu. Haleluya, amen. Sasa kabla ya kujibu swali kwa nini Mungu anataka tufanikiwe kiuchumi, nataka kwanza ieleweke asubuhi ya leo ya kwamba ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe kiuchumi. Rudia tena, ni mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe kiuchumi. Mwambie jirani yako, ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe kiuchumi. Na sababu ya msingi ni kwamba Mungu anafurahia mafanikio yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anataka tufanikiwe kiuchumi kwa sababu anafurahia mafanikio yetu. Mithali sura ya 8 mstari wa 20 hadi 21. Mithali sura ya 8 mstari wa 20 hadi 21, Biblia inasema, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Bwana Mungu anasema anataka awarithishe mali wale wampendao. Haleluya! Mungu anataka awarithishe nini? Mali wale wampendao. Ni wangapi tunaompenda Bwana? Ni wangapi unaompenda Bwana? Kama jirani yako ameinua mkono wake, mwambie Mungu anataka kukurithisha mali. Mungu anataka kukurithisha mali kwa sababu unampenda. Haleluya! Mwambie tena, Mungu anataka kuijaza hazina yako. Hilo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Zaburi 35:27, Biblia inasema wale wanaofurahia hukumu yangu ya haki wapige kelele za shangwe na furaha. Kuna wanaofurahia hukumu za Bwana? Basi pigeni kelele za shangwe. Haleluya! Pigeni kelele za shangwe. Kwa sababu gani? Bwana anafurahia mafanikio ya watumishi wake. Anasema tupige kelele za shangwe kwa sababu anafurahia mafanikio ya watumishi wake. Ndio maana toka tuanze somo hili tumekuwa tukisema kwamba Mungu hapendi tunapokuwa maskini. Mungu hapendi tunapohangaika. Sasa kuna vifungu hivi vinathibitisha ya kwamba Mungu anataka kuturithisha mali, Mungu anataka kujaza hazina zetu, na Mungu anafurahia mafanikio yetu sisi tunaompenda na kuzipenda hukumu zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Mtume Yohana anamwandikia rafiki yake Gayo akimtakia mafanikio. Ukisoma ule waraka wa tatu wa Yohana, ile sura ya kwanza, waraka wa tatu wa Yohana una sura ya kwanza tu, ule mstari wa pili, Yohana anamwambia Gayo, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Sasa akisema katika mambo yote, maana yake ni pamoja na mafanikio pia ya kiuchumi. Anataja na kuwa na afya yako kama vile na roho yako pia ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu kwa watu wake ni kwamba tufanikiwe kiroho, tufanikiwe kiafya na tufanikiwe pia kiuchumi. Hayo ndiyo mapenzi ya Bwana. Piga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo anatuambia kupitia waraka wake kwa Wakorinto, ule waraka wa pili sura ya 8 mstari wa 9, anatuambia Namna ambavyo Yesu aliishi maisha ya umaskini kwa ajili yetu, akabeba mzigo wa umaskini pale Golgotha, lakini pia akafuta ile laana ya umaskini kupitia kifo chake msalabani. Anasema, nawaambieni ya kwamba maana mmejua ile neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aya zote hizi zinathibitisha ya kwamba Mungu anafurahia mafanikio yetu na yuko tayari kuturithisha mali na kuzijaza ghala zetu. Jina la Bwana na libarikiwe milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo sasa linatupeleka kwenye swali, kwa nini Mungu atake kutubariki? Kwa nini Mungu atake kuturithisha mali? Kwa nini Mungu atake kuzijaza hazina zetu? Kwa nini Mungu atake kutufanikisha kiuchumi? Hilo ndo swali ambalo tutalijibu leo. Bwana Yesu asifiwe sana, kupitia neno la Mungu. Na ninaomba usipitwe, mwambie jirani yako usipitwe na jibu la leo. Haleluya, haleluya. Sasa hebu tuanze na Kumbukumbu la Torati sura ya 8 pale ambapo tumetoka kusoma. Ukifuatilia hii sura ya 8 ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Bwana Mungu anazungumza na wana wa Israeli. Anawaeleza kwa habari ya kumkumbuka na kumtii pale anapowafanikisha. Kwa sababu kwa kawaida ya tabia ya mwanadamu ni kwamba pale anapofanikiwa kiuchumi, mara nyingi fedha ina nguvu ya kumtoa kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine pesa inaweza hata kuvunja ndoa. Pesa inaweza kuvunja mahusiano. Pesa inaweza kumfanya mtu amwache Mungu kabisa, msahau Mungu. Na ndio maana katika sura hii Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba inawapasa kumkumbuka na kumtii daima, hasa pale ambapo wamefanikiwa kiuchumi. Na hili ni muhimu sana ili waendelee kuzalisha uchumi na kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Siku ya Jumapili tulizungumzia nguvu, maana yake mnakumbuka? Tulizungumza maana ya nguvu. Lakini leo tutazungumza kuhusiana na agano. Anasema, ninawapa nguvu za kupata utajiri ili nilifanye imara agano langu nililowapa baba zenu. Sasa ili uweze kujua kwa nini Mungu anataka ukubariki, lazima ujue ni agano gani. Au sio jamani? Kwa sababu ndiyo sababu kuu ya Mungu kutubariki kiuchumi, na ndiyo sababu kuu ambayo ingemfanya abariki wana wa Israeli. Wangapi mnanifuata vizuri? Wangapi tuko pamoja? Vizuri sana. Sasa Biblia inasema kwamba Mungu angewapa wana wa Israeli nguvu za kuzalisha mali ili kulifanya imara agano alilolifanya na baba zao. Sasa hebu tuangalie mababa wawili wa zamani kabisa na tujue waliagana nini na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukishajua kile walichoagana na Mungu, basi tutajua kwa nini Mungu atake kuwabariki kiuchumi. Haleluya. Naomba sasa uendelee kunisikiliza kwa makini. Tukirejea mwanzoni kabisa katika Mwanzo 1:28 na 2:15, Mungu anampa Agano Adamu, babu yetu wa kwanza kabisa na babu wa wana wa Israeli. Haleluya. Mungu anampa agano ambalo pia lina baraka ndani yake, kwa sababu Biblia inaanza na Mungu akambarikia, lakini baada ya kumbariki akampa agizo. Tunalikumbuka lile agizo ambalo Adamu alipewa. Agizo gani? Agizo la kuzaa, kuongezeka na kuitunza nini? Nchi. Tujipigie makofi kwa sababu tunakumbuka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili agizo linaeleza wajibu mkubwa ambao mwanadamu angepaswa kuwa nao wa kuitunza nini? Nchi. Lakini pia agizo hili la kusimamia nchi lingemaanisha kuhudumia, kujenga, kubadilisha na kuitunza miji yetu kwa lugha ya leo, au sio jamani? Kwa sababu kwa lugha ya Adamu ingemaanisha kuilima bustani ya Edeni, lakini pia kuchukua ule uzuri wa bustani ya Edeni na kuupeleka katika maeneo mengine ya nchi. Bwana asifiwe sana. Lakini katika lugha yetu ya leo, agizo la kuzaa, kuongezeka na kuitunza nchi linamaanisha nini? Linamaanisha kuhudumia watu, kujenga watu na kubadilisha maisha ya watu na miji yao. Sasa tunataka kujua waumini ya kwamba maono ya Mungu kwa taifa, maono ya Mungu kwa nchi toka kipindi cha Adamu ni kwamba kila mmoja aishi maisha ya uhuru na ustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haukuwa mpango wa Mungu kwamba yeyote aishi maisha ya kuhangaika, aishi maisha ya ukiwa, aishi maisha ya umaskini, aishi maisha ya tabu. Lakini mpango wa Mungu toka kipindi cha Adamu ulikuwa kwamba watu waishi maisha ya uhuru katika kila nyanja, lakini jumuiya yetu ipate kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 69 ni kifungu ninachokipenda sana. Zaburi 69:35, Biblia inasema, kwa maana Mungu ataiokoa Sayuni na kuijenga upya miji ya Yuda, kisha watu watakaa humo na kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa tunaitafsirije hapa Renafe? Tunasemaje? Kwa maana Mungu ataiokoa Tanzania, sawa, na kuijenga mikoa yake, na Watanzania watakaa ndani yake na kuifurahia. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya! Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, ya kwamba aiokoe Tanzania, aijenge miji ya Tanzania, na Watanzania tufike mahali ambapo tutaifurahia nchi yetu. Makofi kwa Bwana Yesu. Huo ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kwa Tanzania si kwamba yeyote alale njaa, si kwamba yeyote aende uchi, si kwamba yeyote alale mtaloni, lakini Bwana aokoe kila mtu. Kwanza mjue Mungu, lakini pia miji yetu ijengwe. Haleluya! Miji yetu ijengwe, uchumi wetu ujengwe, mazingira yetu yajengwe, maisha yetu yawe bora, tuishi maisha ya kumtukuza Bwana Yesu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo maono ya Mungu toka kipindi cha Adamu. Wakati anamuumba Adamu, Mungu alimtaka Adamu kuwajibika na kuhakikisha kwamba viumbe vyote vinaishi maisha ya furaha, na yeye kama Adamu ana jukumu la kuvitunza. Baadaye Mungu Alifanya agano lingine na Ibrahimu. Baada ya miaka kadhaa akamjia tena Ibrahimu, akazungumza naye, akamwambia atoke kule alikokuwa anaishi aende mahali ambapo angemtuma. Lakini pia akamwambia Ibrahimu, katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Rudia tena, katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mwanzo 12 mstari wa 3. Agano hili lilikuja kutimizwa wakati wa Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ni mbegu ya Ibrahimu, ni uzao wa Ibrahimu. Katika yeye akazaliwa, na kupitia kazi yake ya msalaba mataifa yote yakapata baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baadaye lile agizo la kubariki akaliacha kwa wanafunzi wake ambao ndio sisi pia. Akasema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mmelikumbuka hilo? Mmelikumbuka hilo? Sasa Mungu anabariki mataifa kupitia sisi. Sasa mwambie jirani yako ya kwamba Mungu anabariki mataifa kupitia sisi. Haleluya! Ametuagiza kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Tunapohubiri Injili kwa kila kiumbe, tunabariki kila kiumbe. Makofi kwa Bwana Yesu. Sasa inakuwaje? Ni pale tunapohubiri Injili, watu wanapopata wokovu. Tumemhubiri Yesu Kristo, watu wakapata wokovu, kwanza wamefunguliwa. Haleluya! Lakini pia tunakuwa na wajibu tena wa kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Moja ya tatizo tulilonalo kanisa ni kwamba kwa miongo mingi kanisa limekuwa haliwajibiki katika kujenga jamii. Ukitaka kujua kazi ya kanisa, nenda kwa majirani au nenda kwenye lile jamii uwaulize, kanisa hili lina miaka mingapi mahali hapa kwenu? Watakujibu. Kanisa hili limefanya nini kwenu? Watakujibu pia. Wanajamii wanaposema kwamba kanisa hili halina msaada wowote kwetu hapa, ni kutupigia tu makelele, basi ujue kanisa lile kuna kitu kimepelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujenge watu rohoni na mwilini pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maagano haya ambayo Mungu anayaweka na Adamu na kisha na Ibrahimu ni maagano ambayo yana kitu kimoja kinachoitwa uwezeshaji wa kiuchumi. Ibrahimu, Adamu, tuanze na Adamu. Adamu angeendelea kuona baraka za Mungu kama angeendelea kutimiza agizo alilompa Bwana Yesu la kuitunza nchi. Lakini pia Ibrahimu angeendelea kuona baraka za Mungu pale ambapo amesimama na agizo la Mungu la kubariki mataifa, kwa sababu Mungu aliweka ya kwamba kupitia yeye, kupitia uzao wake, kupitia watu wake, kupitia familia yake, mataifa yote yabarikiwe. Na sisi ambao ni Wakristo wa leo, ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 27 hadi 29, Biblia inaonyesha ya kwamba kwa kuwa tumeambatana na Kristo, basi tumekuwa familia ya nani? Ya Ibrahimu. Na ikiwa tumekuwa familia ya Ibrahimu, basi hili agizo la kubariki mataifa lipo kwetu pia. Na Mungu yuko tayari Kubariki mtu yeyote ambaye amejitoa katika kuyabariki mataifa. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka kutuwezesha kiuchumi. Nataka sasa nianze kujibu. Mungu anataka kutuwezesha kiuchumi ili tubariki watu na jamii. Mwambie jirani yako, Mungu anataka kutuwezesha kiuchumi ili tuwabariki watu na jamii. Rudia tena. Yes. Ikiwa msukumo wako wa msingi wa kuzalisha mali ni kuleta mabadiliko katika maisha ya watu, na kuleta maendeleo katika jamii yako, utajiri ni wa kwako. Nirudie tena, kuna watu hawajanielewa. Ikiwa kusudi lako la msingi la kutafuta pesa, la kutafuta mali ni ili kwamba uwabariki watu, ni ili kwamba ubariki jamii yako, ni ili kwamba ubariki taifa lako, basi hazina ya mbinguni iko wazi kwa ajili yako. Wangapi mmenielewa? Bado utanielewa tu. Shauku ya Mungu, sikiliza. Shauku ya Mungu ni kwamba dunia ifanane na mbingu. Watu wengi hawajui hivyo. Wanafunzi wanamuuliza Yesu, Bwana, tufundishe kuomba. Yesu anawaambia, nanyi msalipo semeni hivi. Twende, Baba yetu uliye mbinguni. Ufalme wako inamaanisha nini? Na ufalme wa mbinguni ufanyaje? Uje wapi? Hapa duniani. Tulieleza siku ile ya kwamba hali yote ya mbinguni ije wapi? Amani ya mbinguni ije wapi? Utajiri wa mbinguni uje wapi? Haki ya mbinguni ije wapi? Mnanielewa vizuri? Ufalme wako ufanyeje? Halafu mapenzi yako yatimizwe wapi? Hapa duniani kama ilivyo. Hebu iangalie mbinguni. Mapenzi ya Baba yanayofanyika mbinguni ni yapi? Je, ni ya watu kulala njaa? Je, ni ya watu kutembea uchi? Je, ni ya watoto yatima kulala mtaani? Je, ni ya wajane kulala njaa? Je, ni ya wafungwa kulala njaa? Je, ni ya wazee kulala njaa? Hayo ndiyo mapenzi ya mbinguni? Hapana, si ndio? Sasa kama sio mapenzi ya mbinguni, mapenzi ya mbinguni ni yapi? Watu wale, watu wavae, wajane wavae, mayatima wavae, wanyonge wainuliwe, maskini wainuliwe. Mnanielewa vizuri? Hayo ndiyo mapenzi ya nani? Ya Mungu ambayo anataka yaje hapa duniani. Na wakuyaleta mapenzi hayo ni nani? Ni sisi ambao natuamini. Nataka leo nikupe siri moja. Ikiwa kinachokuamsha asubuhi kwenda kazini ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, ile hali ya mbinguni ije katika maisha ya watu wanaokuzunguka, ije katika jamii inayokuzunguka, ije katika taifa lako, wewe umekuwa tajiri.
Hiyo ni siri ambayo ninawapa. Fuatilia watu wote walioishi kwa ajili ya watu wengine, hakuna maskini. Fanya utafiti. Utafute watu ambao walijitoa kabisa wakasema, mimi nataka niishi kwa ajili ya mayatima. Mimi nataka niishi kwa ajili ya jamii yangu hii. Mimi nataka niishi kwa ajili ya wajane. Mimi nataka niishi kwa ajili ya watu hawa. Mimi nataka niishi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mimi nataka niishi kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Niende kufanya biashara kwa ajili yao. Fanya utafiti. Ni watu ambao wamebarikiwa. Ni watu ambao wamefanyaje? Maana hiyo ndo shauku ya Mungu. Ajenda ya Mungu duniani ni kwamba ufalme wake uje na mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama ilivyo wapi? Mbinguni. Na Mungu yuko tayari kuwawezesha kiuchumi wale wanaotaka kuleta mabadiliko katika maisha ya watu na katika maisha ya jamii. I'm telling you the truth. Ninawaambia ukweli. Ngoja tumsikilize Bwana Yesu ili tuweze kuelewa vizuri. Maana unaweza kuniuliza, mchungaji, haya mambo unayosema umeyatoa wapi? Ngoja nikuonyeshe Yesu anachokisema na uone kwa nini hujafanikiwa kiuchumi pengine. Katika Mathayo 6 ule mstari wa 25 hadi 33. Ukisoma mstari wa 25 hadi 33, Bwana Yesu anatueleza, nitege sikio, jinsi watu wasiomjua Mungu wanavyoishi. Kwa bahati mbaya, kuna Wakristo ndani ya kanisa ambao wanaishi kama watu wasiomjua Mungu. Na leo utagundua kama unaishi kama wao au la. Sikiliza, Yesu Kristo anaeleza, anawaambia wanafunzi wake, sitaki muishi, sitaki muwe kama watu wasiomjua nani? Wasiomjua Mungu. Anasema Yesu anasema katika mstari wa 31 hadi 32, tusome hapo. Mathayo 6:31 na 32, Bwana Yesu anasemaje? Anasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Mnasikia? Yesu anaeleza ya kwamba mataifa, maana yake watu wasiomjua Mungu, wanachokitafuta kila siku ni tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Ni akina tu, sema tu. Tule nini, nile nini, nivae nini, nilale wapi, nikae wapi. Wao mataifa wanajiwazia wao wenyewe tu. Mnanielewa vizuri? Mataifa wasiomjua Mungu, Yesu anasema msiwe kama wao. Kwa sababu gani? Maisha yao wao ni kujitafutia wenyewe. Kila siku wanahangaika, nile nini, nivae nini, nilipeje kodi, nilipeje bili ya maji, nilipeje ada ya watoto wangu, nilipeje sijui nini, nifanyeje, nijengeje nyumba yangu, ninunueje pikipiki yangu, ninunueje gari langu, ninunueje mifugo yangu. Wao ni akina ngu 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 ngu. Hilo ndo tatizo lao. Wapagani wasiomjua nani? Wasiomjua Mungu. Sawa? Wao kipaumbele kikubwa kinachoamsha kwenda kazini ni mimi na watoto wangu.
Mimi na Eliana, mimi na Jemi, mimi na Edita, yani ile familia yangu tu. Wapagani wanaishi hivyo, ndio kinachoamsha asubuhi kwenda kazini kupambana. Wewe mwanangu Kariakoo, kuna dili. Lile dili la pesa, la hela, la kazi ni kwa ajili tu ya watoto wake tu. Akiamka asubuhi anapanda gari mpaka Kariakoo kwa ajili yake na watoto wake. Biblia inasema, Yesu anasema hayo ni maisha ya kipagani. Mnanielewa vizuri? Sasa kama unaamka asubuhi kwa ajili ya watoto wako na familia yako tu, wewe ni mpagani. Sio mimi nimesema, ni Bwana Yesu. Wasiomjua Mungu. Kama unaishi kwa level za kujali mambo yako tu na familia yako, Yesu anasema wewe ni nani? Humjui Mungu. Sasa Yesu anasema msiishi hivyo. Haleluya. Lakini pia kwenye ule mstari wa 30 anasema hivi, 30, sikia. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Yesu anaonyesha kwamba watu wanaoishi kwa kujali mambo yao tu ni watu wenye imani haba. Watu wanaoishi kwa ajili ya mambo yao binafsi tu, agenda yao ni mimi, mke wangu na watoto wangu, ndo agenda yao kubwa. Hao Yesu anasema hawana nini? Imani. Na watu hawa hawana utulivu. Kila siku anawaza mipango yangu, nitajengaje ile nyumba, nimeweza kweli? Bwana, nitafanya je hiki? Siku ambapo Bwana alinifunulia hili jambo, niliapa ya kwamba sitaombea nyumba. Sitaombea nini? Nyumba. Na wala sitaombea gari. Mimi nitaendesha gari, sina gari bado. Nina pikipiki, nitaendesha gari. Lakini kunikuta niko mbele za Mungu, Baba nipe gari, Baba nipe gari. Nina agenda nyingine muhimu za kuombea zaidi ya gari. Tunajenga jengo hapa kubwa. Watu wengine, mchungaji, unajengaje jengo kubwa? Una gari, huna hata kiwanja. Nimejenga hili jengo, sina hata kiwanja. Jengo la mamilioni, huna kiwanja. Sio agenda yangu ya msingi. Biblia inasema kukaa ukiwazia hayo ni uhaba wa nini? Wa imani. Zungumza tena, sema tena, uhaba wa imani. Anasema wasiomjua Mungu wakienda kwake kila siku, Mungu mimi, Mungu mtoto, Mungu nini, Mungu nini, yani ni akina mimi, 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 Mungu. Mungu anawaangalia, hamna nini? Imani. Hivi wewe unadhani ya kwamba hayo mambo siwezi kukupa? Ndivyo anavyokuuliza. Wewe unavyohangaika sana na nyumba yako na watoto wako na biashara yako na nini yako, hivi unadhani ya kwamba mimi Mungu wako sina uwezo wa kukupa hayo mambo? Kwa hiyo anakuona kama huna nini? Huna imani. Na ndivyo Yesu anavyosema. Wangapi mnanielewa mpaka hapa? Haleluya! Wangapi hatuna imani? Najua mtanyosha mikono, ila najua humu ndani ni wengi. Tukifunga tumefunga kwa ajili ya mtoto, mke wangu, nyumba yangu, kiwanja changu. Huo ni uhaba wa nini? Wa imani. Sasa lengo na shauku kuu la maisha yetu ni nini?
Lengo na shauku kuu la maisha yetu inapaswa kuwa nini? Kinachotufanya tuamke asubuhi twende kazini. Akina James, akina Kornelio, akina sijui nani, tunaamka asubuhi, tunaoga, tunavaa, tunaenda kazini. Kinachotufanya twende kazini ni kitu gani? Nataka leo asubuhi ujue ya kwamba kwa mtazamo wa Yesu Kristo, sio kwa ajili ya kupata mkate wako na familia yako. Kinachopaswa kufanya uende kazini asubuhi sio kwa ajili ya kupata mavazi, sio kwa ajili ya kulipa kodi ya nyumba, sio kwa ajili ya kulipa bili ya maji, sio kwa ajili ya kulipia simu. Kuna wengine wanalipia simu, wanaweka vocha kila mwezi, wanaweka sijui nini kila mwezi. Sio kwa ajili ya simu yako, sio kwa ajili ya rehani ya nyumba yako, sio kwa ajili ya kusomesha watoto wako, sio kwa ajili ya kujenga nyumba yako, sio kwa ajili ya kujikusanyia mali. Siku utakapoenda kufanya kazi, utakapoanzisha biashara kwa ajili ya kujipatia tu utajiri, umekwisha, utahangaika tu bure. Sio kwa ajili ya kutekeleza mpango wowote unaokuhusu wewe na familia yako tu. Hapana. Bwana Yesu anatupa majibu. Bwana Yesu anasema, bali utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote yatakuja automatically. Masabo, hubiri injili niliyokuitia, gari itakuja. Masabo, nijengee hekalu, nyumba yako itakuja tu. Fanya hiki, watoto wako nitawalisha, wala usijali. Tunachopaswa kukizingatia siku zote tunapoamka asubuhi ni ufalme wa nani? Wa Mungu. Watu wengi sasa hawajui maana ya kufanya ufalme wa Mungu kwa kipaumbele. Nataka leo ujue, mwambie jirani yako, leo utajua. Leo utajua. Haleluya! Maana kuna mtu amejiuliza, kwa hiyo mchungaji unasema kila siku tuwepo kanisani tu, tuwe tunaomba? Haimaanishi hivyo. Ni pamoja na hilo, lakini sio hivyo, yani sio jumla ya hilo. Mnanielewa watu wa Mungu? Haleluya! Sasa kufanya ufalme wa Mungu au kuishi kwa ajili ya ufalme wa Mungu ni nini? Nataka uelewe ya kwamba ni kufanya kazi ili kutimiza kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa bahati mbaya watu wengi hapa, hata hapa, hatujui kwa nini tupo hapa duniani. Hatujui. Wangapi tunajua kwa nini tupo? Wangapi tunajua kwa nini tupo? Niliwatengenezea kitabu hiki, Kutambua Kusudi la Maisha Yako Duniani. Hii kitabu kitakusaidia kutambua kwa nini upo hapa. Kwa sababu hicho ndo chanzo cha kuishi maisha ya ufalme. Hicho ndo chanzo cha kutafuta kwanza nini? Ufalme. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kutafuta kwanza kutimiza lile kusudi ambalo Mungu ameniletea hapa duniani. Ni kusudi gani? Lile kusudi utakapolitambua, utaishi kwa ajili ya hilo, utafanya kazi kwa ajili ya hilo, maombi yako mengi yatahusiana na hilo, utafutaji wako mwingi utahusiana na nini? Na hilo kusudi. Na ikiwa utaishi kwa ajili ya hilo kusudi, mambo mengine yote unayoyatafuta yatafanyaje? Utazidishiwa. Wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa? Kuna mwimbaji mmoja alijitambua akasema, mimi hapa duniani mimi Naona Mungu aliniweka tu ili niwe namwimbia tu kanisani. Mimi Mungu aliniweka tu ili awe namwimbia tu kanisani. Siku moja akaniandikia message, mchungaji, mimi najisikia Mungu awe naniimbia. Kuna mmoja alisema, mchungaji, mimi nataka mimi niwe napenda sana uimbaji kanisani, lakini nashindwa kuimba. Naumia sana waimbaji wanapoimba. Naumia, mimi siwezi kuimba, lakini natamani kuimba. Nikamwambia, my friend, unafanya kazi gani? Akasema nafanya, sitataja kwa sababu ni rafiki yangu na nataka hii iende mtandaoni. Bwana asifiwe sana. Akasema nafanya biashara. Nikamwambia ile biashara Mungu anataka isupport uimbaji kanisani kwako. Ukiishi biashara yako ikiishi, ikiwepo kwa ajili ya uimbaji, hata kama hujui kuimba, utakuwa unaimba pamoja na wengine na utajisikia amani. Baada ya siku chache akaniambia, kweli mchungaji, sasa hivi naishi hilo, nina amani moyoni. Ninapopata mshahara ninapeleka kule kwenye uimbaji, wananunua betri, wananunua gitaa, wananunua. Sasa wanapokipiga ninajisikia amani, najisikia furaha, najisikia kuburudika. Nikamwambia sasa unaliishi kusudi la Bwana, na hiyo ndio kufanya ufalme wa Mungu kuwa kipaumbele juu ya maisha yako. Hatuwezi kuishi ufalme ni mpaka tumetambua kusudi la nini? La Mungu juu ya maisha yetu. Siku moja nikamwambia mwimbaji mmoja kanisani, Bwana, mbona unahangaika na kununua betri? Akasema huyo hajatambua kusudi la maisha yake wapi? Hapa anaimba tu, hajui kuwa ni kusudi lake. Mwimbaji anayejua, mnanielewa vizuri, ukajua ya kwamba mimi nimeitwa nimtumikie Mungu, ndio kusudi la Mungu linalotembea ndani ya moyo wangu. Maisha yako yote yatakuwa ni uimbaji. Maombi yako yote yatakuwa ni nini? Uimbaji. Biashara zako zote zitakuwa ni nini? Uimbaji. Shughuli zako zote zitakuwa ni nini? Uimbaji. Kuishi kwa ajili ya ufalme wa Mungu ni kuishi kwa ajili ya kusudi la nani? La Mungu. Sikiliza pointi nyingine hapa muhimu. Kusudi la Mungu siku zote linahusiana na watu, sio wewe, watu, jamii, taifa. Nirudie tena, kusudi la Mungu linahusiana na nini? Na watu wengine, sio wewe, watu wengine, taifa. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu, kupitia wewe mataifa fanyaje? Yatabarikiwa. Ndio maana anamwambia Adamu, nataka utunze uumbaji. Hakuna mahala anaposema nataka uishi kwa ajili yako mwenyewe. Nataka uishi kwa ajili ya nini? Ya watu. Akina Yeremia wameitwa wakiwa bado wadogo kwa ajili ya nini? Ya watu. Akina Musa wameitwa akiwa hawezi kuzungumza vizuri, lakini akaitwa, Mungu akamwambia wewe nenda kwa ajili ya nini? Ya watu. Kusudi la Mungu linahusiana na nini? Na watu. Lazima ufike mahali katika maisha yako utambue, Bwana, unataka niishi kwa ajili ya nani? Unataka niishi kwa ajili ya nani? Je, unataka niishi kwa ajili ya jamii yangu? Unataka niishi kwa ajili ya taifa langu? Unataka niishi kwa ajili ya kanisa? Unataka niishi kwa ajili ya nani? Ukishatambua watu ambao unataka kuishi kwa ajili yao, mengine yote ya mbinguni yatakuja juu yako. Unashangaa Mungu anabariki kazi zako, anabariki shughuli zako, anabariki vitu vyako, kazi yako, anakupromoti, anakuinua, anabariki sijui nini, anakupa tenda na nini, kwa sababu Mungu anajali wale watu, anajali watu. Mungu anajali watu. Mungu hataki tujijali wenyewe. Mungu ametunyima baraka. Tumekosa baraka kwa sababu tunaishi kwa ajili yetu wenyewe. Tunaishi kwa ajili ya mkate wetu wenyewe. Hatujali mayatima walioko pembeni yetu. Hatujali wajane waliopo kwenye jamii. Hatujali maskini waliopo kanisani. Tunapotafuta, tunatafuta kwa ajili yetu wenyewe. Ndiyo maana tumekuwa maskini.
Na hiyo ni ishara ya umaskini, ni fikra za kimaskini. Ukiona mtu anaishi kwa ajili yake mwenyewe, kila kitu ni mimi tu, ni mimi tu, ni mimi tu, ni mimi tu, ujue huyo ni maskini. Tajiri anapopata mkate, mtu mwenye mtazamo wa kitajiri, sijui niseme upako wa kitajiri, anapopata chochote hata iwe 5,000, anawaza mtu mwingine. Kuna wakati ninapata hela, Mungu ananibariki, napata hela nyingi tu, zikifika tu mkononi naanza kuona watu mbele yangu hivi, naanza kuona watu mbele yangu hivi, fulani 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 fulani, na Roho Mtakatifu anasema wape, wape, saidia yule, inua yule, saidia yule. Na sijawahi kupungukiwa hata siku hii moja. Hiyo ndo siri, ndilo agano ambalo Mungu anataka kulitimiza kwa kukupa nini? Utajiri. Wangapi tuko tayari kubarikiwa? Haleluya! Makofi kwa Bwana Yesu. Mnanielewa? Utajiri huja kwa wale wanaoishi kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu wengine na jamii. Umepata hela ya kutengeneza daraja hapo Tambani, chukua lile fungu lako, mwambie nenda kwa mwenyekiti, nenda kwa mtendaji au kwa waheshimiwa hawa, mwambie mimi nimeguswa nitengeneze hili daraja. Moja ya vitu vinavyonigusa ni daraja la mto Mzinga. Watu wa huku Nasako wanashindwa kuvuka kutoka Nasako kuja huku. Kila wakati namwambia Bwana niwezeshe nijenge daraja pale, nitaenda kwa mwenyekiti na atanipa kibali cha kujenga daraja mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndo kuishi kwa ajili ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Lakini tukiishi kwa ajili ya mambo yetu tu, umepata basi ni wewe tu, na watu wako wanakufa kwenye mto Mzinga hapo anapovuka. Ninaumiaga ninapoona mchungaji wetu. Siku moja nimemkutana naye mahali fulani, amevaa tu singredi na nguo zake anazo hivi, anaenda kanisani. Nilipomwangalia tu akajua mchungaji hapa kashani akaanza kujitetea, unajua baba, hapa nimevaa hivi na uwazia nini? Ule mto, alikuwa ameenda kwenye mkutano hapo na zako. Na uwazia ule mto, ninaenda hivi ili nivuke, nikishavuka niweze kupiga sasa suti yangu. Nikasema kuwa na amani tu mtumishi wa Mungu. Akasema kuwa na amani tu mtumishi wa Mungu. Hivyo ndio vitu ambavyo Mungu anavijali, na yeyote ambaye ataishi kwa ajili ya vitu kama hivyo yuko tayari kupata utajiri. Ndicho Yesu anachosema ya kwamba wapagani wasiomjua Mungu wanaishi kwa ajili ya mambo yao binafsi, lakini wale wanaomjua Mungu sasa na wataka kubadilisha mtazamo, anatutaka kubadilisha mtazamo leo kwamba tutafute kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu. Tutafute kwanza kutimiza kusudi la Mungu. Sasa tunaishije kwa ajili ya ufalme? Ndio nataka nimalizie sasa. Mambo mawili. Moja, tafuta kusudi la Mungu la maisha yako na uanze kuliishi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize maswali haya. E Bwana, unataka niishi kwa ajili ya nani? Je, ni yatima? Je, ni wajane? Je, ni walemavu? Je, ni wazee? Je, ni viwete? Je, ni makahaba? Je, ni wafungwa? Je, ni watoto wa mitaani? Je, ni watumiaji wa dawa za kulevya? Je, ni akina mama? Je, ni wamama waliotelekezwa? Tafuta kundi la watu, anza kuishi kwa ajili ya hilo. Useme, Bwana, kuanzia leo katika kipato changu asilimia kadhaa zitakuwa zinaenda kwa mayatima, asilimia kadhaa zitaenda zinaenda kwa wajane, asilimia kadhaa zitakuwa zinaenda kwa wale watoto wa mitaani, asilimia kadhaa itakuwa inaenda kwa watu hawa. Ukianza kuishi maisha hayo, Umejifungulia mwenyewe madirisha wapi? Ya mbinguni. Hivyo ndo tunavyoishi kwa ajili ya ufalme. Wangapi mnanielewa? Danema, unanipata vizuri? Haleluya! Na ndio maana Mungu anataka tufanye nini? Kazi. Tusipofanya kazi, wajane watatunzwa na nani? Mayatima watatunzwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiwa tunafanya kazi, Mungu anakuwa tayari kuzibariki kazi za mikono yetu, na kisha tunapata kitu cha kuwatunza wale wasio na kitu. Jiulize swali hili. Bwana, unataka niende kazini kila asubuhi ili kutegemeza, je, kutegemeza nyumba ya wachungaji wangu? Rendafe tuna wachungaji ndio wanaanza huduma, wengine wanahangaika huduma, familia. Kwa sababu ya wito wao hawezi kuacha kazi ya Mungu. Lakini mmoja wetu Mungu anaweza kumuinua. Mungu anaweza kufanya maamuzi ya kwamba Bwana, mimi nataka nifanye kazi. Ninapofanya kazi asilimia fulani nitakuwa nampa kila mchungaji, nitakuwa nampa mchungaji mwingine, nitakuwa nampa mchungaji mwingine. Siri yako na nani? Na Mungu wako. Bwana, unataka niishi kwa ajili ya wainjilisti? Unataka nifanye kazi kwa ajili ya kufadhili mikutano ya injili? Unataka nifanye kazi kwa ajili ya kufadhili upandaji wa kanisa? Unataka nifanye kazi kwa ajili ya kupamba nyumba yako? Kuna wengine wanaitwa kwa ajili ya nyumba tu ya Mungu kuipamba. Leo ameleta maua, kesho kaleta nini, kesho kaleta nini. Tambua eneo lako na uanze kuishi kwa ajili ya hilo, kwa jina la Yesu. Bwana, unataka nianze kufadhili uimbaji? Lakini pia unaweza kumuuliza Mungu, Bwana, unataka niishi kwa ajili ya mabadiliko ya jamii yangu? Nijenge madaraja Tambani, nijenge shule, au pale shuleni niwe napeleka fungu fulani kwa ajili ya watoto mayatima, au sio jamani? Shuleni kuna watoto wasiojiweza. Unaweza kusema na Mungu kwamba kila wakati ya Bwana unaponipa kazi ya ujenzi, nikimaliza ile nyumba, asilimia fulani ya mshahara wangu ninapeleka shuleni ili watoto wasio na madaftari wapate madaftari wasome. Huko ndiko kuishi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya! Je, ni kwa ajili ya hospitali? Ngoja mjue, matajiri wengi ambao wametajirika, ambao wanaitwa matajiri, wanajua hizi siri. Utasikia tajiri fulani katoa milioni fulani kwa ajili ya hospitali fulani. Utasikia tajiri fulani katoa pesa fulani kwa ajili ya shule fulani, ya ujenzi fulani. Tajiri fulani kafanya hivi. Wanajua hii kanuni. Sasa sisi vile vile na vipato vyetu vile vile, tukianza navyo vile vile, vile vipato vyetu vile, zile 1000 moja zetu zile, zile 2000 mbili zetu zile, zile 5,000 tano zetu zile, tukaanza nazo na tukawa waaminifu kwa Bwana. Nakwambia Bwana atainua matajiri humu ndani. Hizo ni siri za ufalme wa Mungu. Mwambie jirani yako, siri za ufalme wa Mungu. Haleluya. Mwingine anaweza kusema Bwana, mwingine anaweza kupigwa tu na teknolojia. Yaani moyoni anaumia kwa ajili ya teknolojia ya taifa letu. Akiona nchi zingine zilivyoendelea kiteknolojia anaumia. Anasema Bwana, na mimi natamani kwa ajili ya utukufu wa Bwana niwekeze kwenye teknolojia ya nchi yangu, au sio jamani? Niwekeze kwenye elimu ya nchi yangu, niwekeze kwenye afya ya nchi yangu. Ni agano lake na nani? Na Mungu wake, na Mungu atampa nguvu za kupata utajiri ili kulithibitisha hilo agano. Haleluya! Wangapi mnanielewa? Ninatoa mifano mingi hivi ili tufunguke, akili yetu ifunguke, iwe wazi. Tuache kuishi maisha kwa ajili yetu binafsi, tuanze kuishi maisha kwa ajili ya watu wengine, ndipo tutakapopata baraka. Je, Mungu nataka niishi kwa ajili ya kuinua wafanyabiashara wadogo wadogo, niwe nawapa mitaji, niwe na boost biashara zao?
Mungu nataka niwe nainua vijana. Mungu nataka niwe nawezesha wanawake maskini kiuchumi. Mwingine anaweza kuuliza Mungu, Mungu unataka niajiriwe, nipate ajira. Unajua wakati mwingine kwa nini hatupati ajira? Tunatafuta ajira kwa sababu ya mambo yetu binafsi. Mnaomba lakini hampati. Kwa sababu gani? Mnaomba vibaya kwa sababu gani? Wangapi tumeikielewa kifungu sasa? Umeona kwa nini Mungu hajakujibu? Kila wakati unapoenda kwako unaenda na mimi, mimi. Mungu nipe ajira watoto wangu na nani. Mungu nipe. Lakini ni kuchallenge siku moja utambue ya kwamba kuna watu najua huku kanisani wanawiwa kwa ajili ya vijana. Wanapoona vijana wanaharibika mtaani, kuna watu humu wanaumia. Hatumo. Sasa uende kwa Mungu useme, Bwana, naomba unipe ajira. Katika ajira hii kile ambacho nitakuwa nakipata, asilimia kadhaa nitakuwa nainua vijana, wale vijana wanaohangaika mtaani, wale vijana wanaoharibika. Challenge God hivyo. Ukiwa umemaanisha, sio unafiki, ukiwa unamaanisha Bwana, nataka nianze kuishi kwa ajili ya ufalme wako, utaniambia. Je, Bwana anataka ukutumia ili uajiriwe kwenye kampuni fulani, ili uweze kuleta nuru ya ufalme huko. Hatuendi kwenye ajira kwa sababu ya mambo yetu binafsi. Unaweza hata kuomba ajira kwenye kampuni fulani ili ukiwa pale uwe unasema nini? Habari njema. Bwana nipe ajira kwenye hii kampuni ili niende niwaambie hao watu habari njema. Hilo ni kusudi. Bwana nitumie, niwezeshe, nilete maendeleo katika nchi yangu. Sasa ukishatambua lile kusudi ambalo Bwana anataka uishi kwalo, sasa anzisha biashara kwa ajili ya hilo. Nirudie tena, ukishatambua ni kusudi gani ambalo Mungu uishi kwa ajili ya hilo, baada ya kulitambua, anzisha biashara kwa ajili ya hilo. Tafuta ajira kwa ajili ya hilo. Fungua shamba, fanya kilimo kwa ajili ya hilo. Fuga kuku kwa ajili ya hilo. Fuga ng'ombe kwa ajili ya hilo. Sio upate maziwa kwa ajili ya watoto wako tu. Fuga ng'ombe kwa ajili ya mayatima. Kuna yatima hajawahi kunywa maziwa miaka mitatu mitano iliyopita. Unaweza hata kumwambia Bwana, ukinipa ng'ombe wawili ukanibariki na ng'ombe watatu, maziwa, sehemu ya maziwa nitakaokuwa napata pale, nitakuwa natafuta watoto yatima, wanakuja wanachota kila siku hapa nyumbani kwangu. Jamani, kwa nini hatuishi kwa ajili ya hilo? Kwani haiwezekani? Anzisha biashara kwa ajili ya hilo, tafuta ajira kwa ajili ya hilo, fungua kama ni shamba kwa ajili ya hilo, fuga kwa ajili ya hilo, tafuta ajira kwa ajili ya hilo, na ulitimize kwa uaminifu vile ulivyolidhamiria. I guarantee you, ninakuhakikishia, Biblia inasema ukiishi kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ambayo maana yake ni watu wa Mungu na jamii, Biblia inasema mambo mengine yote utazidishiwa. Mungu atakuwa anafungua milango kwenye wateja wako mpaka unashangaa. Mungu atakupa kibali pale kazini, utapromotiwa mpaka utashangaa. Mungu atakuwa anakupa watu, anakubariki mpaka unashangaa. Mungu atakuwa anakupa mawazo mazuri na yenye thamani mpaka unashangaa ya mawazo yametoka wapi. Mungu atakubariki na afya nzuri mpaka utashangaa hii afya imetoka wapi. Mungu atakupa connection na watu muhimu katika maisha yako ambao watakuinua, watakuwezesha, watakubariki mpaka utashangaa.
Kwa sababu gani? Unaishi kwa ajili ya kusudi lake. Unaishi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hiyo ndo siri ya Mungu kujaza ghala lako, kujaza hazina yako, kukubariki kiuchumi. Atakubariki kiuchumi kwa sababu ya watu wengine. Mmenielewa? Wote mmenielewa? Simameni tuombe.